Ni siku ya Ijumaa, asubuhi njema, ambapo mpenzi mtazamaji ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili aweze kuendelea na kutubariki na neno lake na pia kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka ambazo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristu, Bwana asifiwe, asifiwe tena, na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja kutoka kitabu cha Mika mlango ni wa 5 mstari ni huo wa 2, na tukapate kuomba. Mtakatifu Mungu uishaye milele, mfalme wa falme, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa hii nafasi njema ambayo umetubarikia, ndiposa tukapate kuendelea kujifunza neno lako. Nisimamapo kama chombo chako na kuomba ukapate kunipa ufunuo, ndiposa tukapate kujifunza zaidi neno lako, ndiposa tuendelee kukua kiroho katika haya maisha tunamoishi ya kila siku. Asante kwa mpendo wa mtazamaji, na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba. Amina. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tukajifunze jinsi unabii wa Yesu Kristu ulivyotimia kutoka kitabu cha Mika mlango wa 5 mstari wa 2. Na neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe utanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Mpendwa mtazamaji wangu, huu ni unabii kutoka hiki kitabu cha Mika, pale ambapo neno la Mwenyezi Mungu lasisitiza kuzaliwa kwa Yesu Kristu na atazaliwa Bethlehemu. Na neno la Mwenyezi Mungu tunaona huo unabii ukitimia kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 2 kuanzia mstari wa 1 hadi wa 6. Huo unabii unatimia, na ndio maana Mathayo mlango wa 2 neno lasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu Israeli. Mpendwa mtazamaji wangu, huu ni unabii na umepata kutimia. Ingawa Mika alileta huu unabii, umetimia katika hiki kitabu cha Mathayo mlango wa 2 mstari wa 1 hadi wa 6. Na tunaona Yesu Kristu atazaliwa Bethlehemu, na katika Bethlehemu neno limepata kutangulia kusema Bethlehemu ni mji mdogo, bali ukiwa mdogo hivi Yesu Kristo atapata nafasi ya kuzaliwa mle. Na Yesu Kristo akipata nafasi ya kuzaliwa mle, kuna ishara ambayo Bethlehemu inadhihirisha. Na ndio maana Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 35 neno lasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu ataona njaa kabisa, na aniaminie ataona kiu kabisa. Hii ni dhihirisho tosha. Ingawa Bethlehemu ni mji mdogo sana, utatoka jambo, utatoka kitu cha muhimu sana. It's like Bethlehem, it means it's a house of bread.
Pale ambapo Yesu Kristo atapata nafasi ya kuzaliwa, yeyote yule amwaminie ataona njaa kamwe, kwa maana yeye ni mkate, ni mkate wa kila siku kwa amwaminie. Na kwa amwaminie ataona kiu tena, kwa maana yeye ni maji ya uzima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, huu unabii kutoka kitabu cha Mika unatimia kitabu cha Mathayo. Na neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mika ilimetuangazia atakayezaliwa ni mtawala. Kitabu cha Mathayo kimeangazia atakayezaliwa ni mtawala. Kwa hivyo atatawala ulimwengu. Na ndio maana kwa mafikira yangu naona katika ule utawala wake kupitia kwa nguvu na mamlaka ya Mungu Baba ataendelea kuwatoa wengi kwa giza na kuleta upatanisho baina ya mwanadamu na Mungu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, tuchukue hatua ya kumkubali huyu Yesu Kristo tunapoendelea na kuwaza unabii ulivyotimia. Neno limesema hivi: kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, tuendelee kutafakari neno la Mwenyezi Mungu, jinsi unabii wa Yesu Kristu, the Messiah would be born in Bethlehem. Na haswa neno la Mwenyezi Mungu Mathayo, unabii umetimia. Hakika atazaliwa, na kwa yoyote yule atamwamini ataona njaa, yoyote yule atamwamini ataona kiu kamwe. Wacha Bwana akakubariki mpendwa mtazamaji na akakuonee neema tunapoendelea na kuwaza na kulifikiria hilo neno. Bwana atubariki na atuonee neema, na Bwana alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Mungu wetu uliyeketi katika kiti chako cha enzi, twakushukuru kwa upendo wako mkuu. Twakushukuru kwa mwana wako Yesu Kristu uliyemtoa akawa dhabihu kwetu, kaleta upatanisho baina ya mwanadamu na wewe. Asante Mtakatifu kwa upendo wako. Asante kwa mpendo wa mtazamaji. Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, namweka mikononi mwako, nikiomba neema yako ya kipekee ikamtoshe, ukamtie nguvu, ukamwezeshe. Walio wagonjwa asubuhi ya leo na wakumbuka na kuwaombea uponyaji katika jina la Yesu Kristu. Wale ambao waliachwa na wapendwa wao, na kuomba Mtakatifu ukawafariji. Wale ambao wana changamoto za hapa si pale, na kuomba Mfalme ukafikie kila mmoja na hitaji lake. Akiona neema yako na nguvu zako, aendelee kusema ni asante. Lolote lile watu wako walihitaji, na sijaliangiza kwako asubuhi ya leo. Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwombezi aendelee kutuombea kwako kwa kuungua kusikotamkika. Tukiona hitimisho tukushukuru, na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amina.
Masihi atazaliwa katika mji wa Bethlehem. Sister, kweli umeweza na kutukumbusha ya kwamba tumeweza na kuingia katika msimu wa Krismasi ambapo huwa tunakumbuka jinsi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ni fundisho ambalo ninajua ya kwamba mpenzi mtazamaji ameweza na kubarikiwa nalo. Hilo fundisho pia limeweza na kumfundisha kitu. Ni maombi yangu ya kwamba mtazamaji wangu uendelee na kuyatafakari na uendelee na kushika hilo fundisho, ili pia nawe ukaweze na kufundisha na mwingine na wengine pia. Kuna ndugu zetu ambao huwa mnaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akawaongoze. Bye bye.